Tupo katika kisiwa cha Zanzibar kwa ajili ya udhibiti wa baa la panya. Kwanza tupende kushukuru sana kwa mapokezi mazuri ambayo tumeyapata, na kazi hii rasmi ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na wakiwepo pia na viongozi wengine, katibu mkuu pamoja na wakurugenzi wote wa wizara hii, lakini pia kitengo ambacho kinahusiana na afya ya mimea PPD Zanzibar. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa mapokezi mazuri ambayo wamekuwa pamoja nasi tangu tulivyoanza kazi hii rasmi tarehe 15 mwezi wa 5 mpaka leo. Tumeshafanya kazi ya udhibiti katika kisiwa cha Unguja na Pemba. Katika maeneo yote ambayo tumepita katika mabonde hayo 11 yote tumepita na tumekuta mizoga mingi ya panya kwenye mashamba yao, na wakulima pia wameshuhudia kwamba chambo cha sumu walichokipata kimeweza kufanya kazi nzuri sana na wameweza kuona matokeo ambayo ni mazuri sana, wamefurahi, na tumeweza kukamilisha mabonde yote 11 ambayo yaliripotiwa na tumeweza kuwafikia wakulima 528 mpaka sasa, na wameweza kuchanga chambo cha kuchanganya na sumu kiasi cha kilo 2590. Jumla ya kilo 42.5 imeweza kutumika kuchanganya chambo hiki na wakulima wameweza kugawiwa. Tunashukuru kwa ushirikiano pia wa wakulima kuweza kuitika na kuweza kujitokeza kupata mafunzo haya ya udhibiti wa panya. Tunaendelea kutoa wito wa kuendelea kutumia mafunzo yale ambayo tumewapatia wakati wa kudhibiti hili la panya kwa weledi ili iweze kuwasaidia. Umuhimu wa muungano umejidhihirisha katika kisiwa cha Zanzibar. Baa hili la panya kwao imekuwa kama ni kitu kigeni cha kushtukiza, lakini kwa sababu kule bara Tanganyika tumekuwa tukifanya hili zoezi mara kwa mara, kwa hiyo baada ya wao kupata shida imekuwa ni rahisi kuwasiliana na wizara kupitia mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu, na basi wataalamu wa kutoka mamlaka wameweza kuja kwa uharaka bila shida yoyote, kwa sababu tupo katika serikali ya Tanzania.
Kwa kweli leo tumefarajika sana baada ya kuletewa wataalamu hawa pamoja na sumu hii ya kuulia panya, kwa sababu moja katika changamoto zetu za kilimo hapa ni panya. Panya wanakuwa wanajificha katika majani humu na wanasubiri mpunga ukiwa tayari, wao wanashambulia mpunga. Kwa hiyo tumepata faraja kubwa serikali kuliona hilo na wakatuletea wataalamu pamoja na sumu hii ya kuua mapanya. Tunawashukuru sana watu wa serikali katika hili. Panya walituathiri sana kwa sababu mpunga ukishaiva karibu na kuvuna ndio mapanya wale wanatokeza na wanakuwa na ukata mwingi sana. Karibu asilimia mpaka 50 mashamba mengine wanafika kuharibu mpunga. Kwa hivyo sumu hii itatusaidia sana kupunguza wimbi hili la mapanya na tutakuwa tumeongeza kipato chetu.
Bado wanaendelea, lakini sana humu juu juu kwenye vibloki vidogo hawajaingia sana, lakini wameingia kwa sababu wanavuna kama watu hasa. Mpunga ulikuwa hujachanua, ulikuwa unachanua, wamechanganya sasa. Hiyo habari ipo. Na panya wanaendelea mpaka kwenye manini haya, wanaingia kwenye mihogo, wanaingia kwenye maboga. Sasa kwa hiyo tukianza kuendelea kwenye mipunga, huenda labda akapungua mpaka kwenye mihogo na kwenye maboga kwa uwezo wa Allah. Shamba ile kwa haiko mbali, kwa kwenye maboga haiko mbali na kuku. Tutamwomba Mungu kutia, kwa sababu kilimo cha maboga ni kitu cha tusaidia, muhogo atusaidia. Naona. Sasa pia mimi wakati na heka yangu ya muhogo, nitamwomba Mwenyezi Mungu kumuomba kwa ajili ya kuwa na jitihada na itaka nifanye. Sitotumia tu kwenye mpunga kwa hile tukijaliwa. Kwa sababu kuna maboga eka nzima mtu hakuvuna. Panya yote wameala. Na hilo shamba liko mbali kidogo, haliko eneo la majumbani. Miembe pia nimepanda, yale makoko yaishaanza kukota yale, wanayatoa. Wanayatoa na ishafanya miche, wanayala. Wanayatoa, wanakula cha ndani, alafu wanaitoa. Au ni panya. Sasa mimi nimefurahi na nashukuru, naipeleka huko kusini huko, nitaipeleka pia na nitaichukua. Kwa hiyo Allah, mimi nimefahamu Kutia kwake na nitainama mpaka chini na maglavu nimeshachukua ndio haya, na nitachukua mimi ninacho kile kibanta changu tokea mwaka ule nimevitia vile viko sandukuni, nitavitia kabisa mkono. Nikifika huko na vivaa, naendelea na kazi. Maji yangu na tunachukua sio mbali sana, nikimaliza tu nguo mwenyewe nazivua, naziweka kuzifua na koga na vaa nyingine nda zangu zina cha mfukoni ndafulia nyumbani. Kwa hiyo Allah, tumeshukuru sana, tumefurahi sana kuletewa hii sumu ya panya kwa sababu tutateketea.
Naingia tena karibu na miaka 80 na mkulima wa cheju siku zote toka mdogo nafuata na wazee wangu mpaka nimekuwa makamu haya, nalima cheju, bonde la cheju, lakini sijawahi kuona janga kama hili. Hapana, safari hii wa maajabu. Nasema maajabu kwa sababu panya wako wa kawaida, lakini hawa panya wakubwa sana mheshimiwa, wakubwa wa kiasi cha kutisha sana. Halafu wanakwenda kwa makundi ambao wajipanga sasa kuhujumu. Sasa wakulima katika jitihada yetu kule Skimu Kongwe kule wakulima walikuwa wanawafukua, katika majumba yao, nyumba zao unakuta karibu panya 40 nyumba moja, karibu panya 40 nyumba moja. Alafu sasa tumeshuhudia yule mnyama anazaa kweli, kwa sababu yule anazaa si chini ya watoto 7 kila miezi mitatu. Sasa mheshimiwa, mtihani mkubwa sana. Alafu panya hawa ni waterproof. Zamani wakulima tulikuwa na janga kama hili katika vitalu, katika ubwagaji wa vitalu, ukimwaga katikati ya konde, mkulima hufanya maarifa ili kwa nini? Anajua yule mpanya kwa vyovyote pale na hasara yake hataifika kutokana huko na maji. Mwaka huu anaogolea, wataifika na wataipangusha yote. Sasa tunashukuru sana wenzetu hawa waliotunga mkono. Kwa kweli huu mtihani mkubwa. Wanavuna mpunga bado hata haujafanya mimba, tayari wanauvuna. Tutakwenda kuona. Sasa tunafikiria, je, mpunga huu kaanza kuchanua, kama si hili zoezi ambalo tunalifanya itakuwaje?
Tumeweza kuangamiza panya katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba katika mabonde 11 ambayo 8 yako Unguja na 3 Pemba. Kampeni hii kwa kiasi kubwa tumeweza kuwadhibiti mapanya katika mashamba ambao walikuwa wanaangamiza mazao ya mpunga kuanzia katika nasari, na sasa hivi kuna mpunga unakaribia kukamata mimba. Kwa hiyo tunashukuru TPHPA kwa kuja kwa haraka kuhami mazao ya wakulima, na wakulima wamefurahi sana. Tunatoa shukurani zaidi na tunaomba mashirikiano hayo yaendelee zaidi. Wito kwa wakulima kwamba waendelee kuweka usafi wa mashamba kwa sababu mapanya yanatokana na uchafu wa mashamba. Waendelee kusafisha mashamba yao, na mara linapotokea outbreak ya mapanya watoe taarifa mapema ili wahamiwe kwa haraka zaidi.
Tazameni, tazameni.
Tumekuja visiwa vya Unguja na Pemba kwa ajili ya kudhibiti panya, na tumejaribu kuwapa mafunzo au maelekezo wakulima wetu namna wanaweza kuweza kukabiliana na panya hata kabla ya kutumia sumu kwa kutumia njia husishi, na tumewapa maelekezo namna ya kutumia hii sumu na namna ya kujikinga ili isiweze kuleta madhara, namna gani waende kuitumia shambani, wakati gani, vifaa kinga vipi waweze kutumia, na baada ya kutega hii sumu wafanye nini. Tumewapa wote maelezo na bahati nzuri wametuelewa, zoezi linaendelea vizuri. Mwitikio huko mkubwa sana kwa sababu wengi ni mara ya kwanza kuja kufanya zoezi la udhibiti huku visiwa vya Unguja na Pemba. Kwa hiyo wakulima walikuwa wanashawishika sana, wanatusikiliza kwa umakini na wanapokea mafunzo yote, na hata sumu wakishapata maelekezo wanaichukua wanaitaka kweli kwa upendo ili waende wakafanye udhibiti katika mashamba yao. Tulikuwa tunakazia hasa hasa matumizi sahihi ya hii sumu ili isiende kuwazuru. Ndio kitu cha kwanza, tunaangalia afya zao, namna gani waende kuitega, namna gani, namna ya kuishika, na baada ya kuishika wafanye nini. Wito wetu kwanza, tunawaomba wafanye usafi wa mazingira yanayozunguka mashamba yao. Ukiangalia mashamba yao mengi ni machafu, yana vichaka, yana nini ambayo ni maficho kwa ajili ya panya.
Kwa hiyo tulichowashauri ni kwamba mazingira yao au mashamba yao, vile yale mazingira au vichaka vinavyozunguka maeneo yao waweze kuvifyeka yabaki salama, ili panya wasije wakapata sehemu ya kujificha.
Sisi katika zoezi la uchanganyaji wa sumu tulikuwa tunachanganya, kuna ratio maalum ambazo huwa tunatumia kwa ajili ya kuchanganya sumu. Kwa sisi tunachanganya kila kitu, tunaandalia wakulima, kisha tunawapa maelekezo ndipo wanapoenda kutumia mashambani. Tunachanganya pumba za mahindi, lakini pia tunachanganya na dagaa lakini tunaweka na mafuta ya kula. Pumba ya mahindi inatumika kama ndio inayobeba sumu, kwa sababu sumu tunayoitumia hapa ni sumu ambayo ni kavu, inaitwa zinc phosphide. Kwa ile pumba tunayoweka pale ndio inabeba ile sumu. Lakini dagaa tunaweka kwa ajili ya kuweka harufu kama kivutio, kuwavutia panya kwamba hata ukiweka chambo kingine hawezi kula. Kwa hiyo lazima tuweke harufu ya dagaa, ile vumbi la dagaa ambao wamesagwa, kwa ajili ya kumvutia panya asiende kufanya uhalifu mwingine, kwamba ukiweka mahindi pale ukaweka na hiki chambo, anafuata hicho chambo kwa sababu ya ile harufu ya dagaa. Lakini pia tunaweka mafuta ya kula. Mafuta ya kula kwa sababu awali tunajua sumu yetu iko mfumo wa unga, yani powder. Kwa hiyo tunaweka mafuta ya kula ili ifanye kama gundi, kwa kuifanya sumu ile ishike kwenye kile chambo ambacho tunakiandaa, ili kwamba ukiweka sumu ile iweze kuganda kwenye kile chambo. Kwa sababu formula ya kuchanganya sumu hii ipo wazi na tunachanganya kwa uwiano maalum. Sasa tunachowashauri wakulima kwamba baada ya kuchanganya kuwa tumeandaa hii sumu, kwa sababu wao hawaruhusiwi kuchanganya sumu, tunachanganya sisi wenyewe kwa ratio maalum ambayo sasa tunawashauri kwamba wasiongeze kitu chochote wala kupunguza kitu chochote. Tunachowapa hapa ni kile ambacho tayari kimeshaandaliwa kwa ajili ya kwenda kutumia mashambani. Sumu hii ikitokea panya amekula akanywa maji, atakufa haraka sana. Na ndio maana wakati wa kuelekeza tunawaambia hii sumu ikigusana na maji au unyevu mwingi inatoa hewa ambayo inaitwa phosphine gas kiutaalamu. Na ile phosphine gas ndio inayoua. Kwa kila sumu ile nyingi akanywa maji lazima afe tu, kwa sababu phosphine gas ndio inatoka kwa haraka ikiwa ndani ya mwili, kwa atakufa haraka zaidi. Tofauti na sumu zingine ambazo wanazitumia, kwamba ukitumia sumu hii kwamba akinywa maji au akinywa maziwa atapona. Hii ni tofauti, na ndio maana inatumika chini ya uangalizi.